Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako.
Siku njema. Leo nataka kusema na wewe neno fupi tu. Uzuie ulimi wako usinene mabaya. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 3:10 na 12. Anasema, kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme ila, na aache mabaya. Lakini pia katika Zaburi ya 34 na yule mstari wa 13 anasisitiza mzaburi, uuzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako kusema hila. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi mnatazama kipindi hiki asubuhi ya leo, mmenajisika kupitia vinywa vyenu. Mungu alitamka neno, ulimwengu ukaumbwa. Kwa neno la Mungu alitamka iwe usiku na iwe mchana. Katika kinywa chako kuna mamlaka ya kimungu. Wewe ambaye ni mzazi, unapotamka laana ama mambo mabaya juu ya watoto wako, jua yatawafika. Unapojinenea wewe mwenyewe unayetazama kipindi hiki, kuna watu umefika hapo mlipo kwa sababu tu ya yale ambayo umekuwa ukitamka katika kinywa chako. Nitakufa, sitofanikiwa, sitopata kazi, nimefeli, maisha yangu yako hivi hivi, familia yangu hatuendeleagi. Bwana anataka asubuhi ya leo uuzuie ulimi wako usinene mabaya, ili Mungu akutendee muujiza. Kama umeshatamka maneno mabaya ya kuona haiwezekani, ni wakati wa kwenda katika toba. Mtume Petro aliwaambia wale aliokuwa akiwaongoza ya kwamba kama unapenda maisha na kuiona siku njema, uzuie ulimi wako usinene mabaya. Umetamka nini? Umetamkia wengine nini? Umetamkia hawa watu waliokuumiza nini? Mungu anataka kuanzia leo uuzuie ulimi wako usinene mabaya. Maneno huwa yanasababisha jambo katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana maneno yote aliyoyatamka Bwana Yesu yalivaa mwili. Aliposema uwe mzima, mtu alikuwa mzima. Aliposema Lazaro njoo huku nje, mwili ule ulitii ile mamlaka ya Yesu. Tulikirimiwa jina la Yesu na tukiliita hilo jina, kumbuka tunapoita jina la Yesu instantly miracles zinatokea. Kumbe kuna nguvu katika kinywa. Usitamke mabaya na usiwanenee wengine mabaya, na wewe mwenyewe usijitamkie kushindwa. Mitume walifanya ishara na maajabu kupita kawaida. Ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5:12 na 16. Na mitume walipata kibali, na mitume walimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Maneno yako yanaweza yakamharibu mtu. Maneno yako yanaweza yakabadilisha maisha yako. Ita jina la Yesu. Kwa maneno yetu tunapomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu unaingia ndani yetu. Waganga wa kienyeji na wachawi huwa wanatamka maneno. Mungu akusaidie wewe unaangalia kipindi hiki, Roho Mtakatifu akuatamie, usitamkie watu maneno mabaya, na wewe mwenyewe usijitamkie maneno mabaya. Hata kama una kesi mahakamani, hata kama una magonjwa mabaya na madaktari wameshakutamkia ya kwamba utakufa, tamka kuishi, tamka kutoka katika hilo tatizo lako. Kuwa na ushirika na umoja na Roho Mtakatifu. Manabii katika Agano la Kale, mitume na manabii wote wa Agano la Kale walikuwa na ushirika na Mungu, walikuwa wanatamka positive, walikaa katika umoja. Ni vema, inapendeza kuwa na ushirika na watu na kuwa na ushirika na Mungu ili Mungu akutendee. Angalia unamueleza nini. Biblia inasema njoni tuelezane. Kuna watu mnanitazama asubuhi ya leo, unakwenda kanisani lakini wakati wa maombi, wakati wa matamko unanyamaza kimya. Tamka, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Unapotamka ufalme wa Mungu unakuja na unasababisha mambo katika maisha yako. Unaponyamaza kimya, unakuwa unaishi maisha ya liturujia. Mungu akusaidie. Na wewe ambaye ni Mpentekoste, unapomwendea Mungu, Tamka, Bwana natamka, nataka uponyaji, nataka kazi, nataka biashara, nataka hivi na hivi. Maneno, kutamka. Kwa neno la Kristo ulimwengu uliumbwa. Yesu alipokwenda kusulubiwa, ni wakati pia wa kipindi hiki kizuri cha sikukuu ya Pasaka. Alisema Eloi Eloi lama sabaktani, alitamka maneno na yale maneno yalivaa mwili. Alisema Baba umtukuze mwanao. Alisema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepata uzima. Maneno yanavaa mwili na yanaumba kitu. Asubuhi ya leo nitaka niseme na wewe, usitamke maneno mabaya. Usijitamkie na wewe mwenyewe maneno mabaya. Usiwatamkie watu wengine maneno mabaya, kwa sababu hayo maneno ndio yamesababisha mpaka leo ndoa yako imeharibika, migogoro baada ya mtu kufa, mambo ya mirathi, maneno. Umekosa kazi kwa sababu ulimjibu tu mtu vibaya, ama bosi wako, ama mtu unayehusiana naye, na yale maneno yakajeruhi moyo wake, mahusiano yakaribika. Na kuombea leo maneno yote mabaya uliotamkwa yafutike katika ulimwengu wa roho. Mungu akukumbuke, akusaidie na kusamehe. Na maneno yoyote ambayo watu walitamka, wazazi, watu uliokosana nao, yakavaa mwili na yakaribu maisha yako. Neema ya Kristo Yesu ikuatamie. Ulimi wako ni kiungo ambacho kinaweza kikaumba jambo, na Mungu anakiheshimu. Na kuombea leo, Bwana atume watu watakao kutamkia baraka. Bwana aondoe watu wote wanaotamka negative juu ya maisha yako. Shalom, shalom. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimwe ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.